Badilika ndugu yangu.
Sawa. Nimewaelewa.
Ni vyema ukafanya hivyo.
Hai. Niko hapa.
Nilikuona kama
Vipi bro? Mademu zako shawapunguza au bado wapo?
Hii ni kawaida tu. Maisha lazima yaendelee ndugu zangu.
Lakini bro, mimi nipo serious na wewe unajua.
Kuhusu mimi msijali. Nitamweka sawa tu.
Unajua nini? Wewe mwanangu umebadilika sana. Yaani nakuona kabisa unahama kwenye reli unapotea. Badilika ndugu yangu.
Sawa.
leo najifunza kwa maumivu
Nimewaelewa.
Ni vyema ukafanya hivyo.
Hai.
kwamba si kila anayetabasamu ni wa kweli.
Niko hapa.
Mapenzi si mchezo, usicheze na moyo wa mtu. Maumivu hayaonekani lakini yanaishi ndani ya mtu.
Mbona upokee simu zangu?
Baby, nilikuwa busy.
Sawa. Unajua napenda uwe karibu yangu. Kwa naomba usikae kimya kiasi hicho. Unanipa wakati mgumu. Naomba basi hata mara moja upokee simu yangu. Uniambie niko busy, mimi nitalizika.
Usijali baby. Na ndio maana nipo hapa.
Mimi unanikera.
Welcome baby. Nakupenda sana unajua.
Nilikaa kimya nikavumilia, nikiamini siku utabadilika, lakini kila siku ilinionyesha.
Hivi umenunua ni simu au umenunua kompyuta? Simu hiyo ina kamera. Hey, kuja kwanza nikupige picha.
Embu acha nikwambie Afrika. Hivi unajua King Dada ana wanawake wengi?
Huyo ni bosi wa mapenzi.
So poa.
Yeah, ipo siku atakuja kujifunza. Maana anapenda sana miterezo, anapenda Ipo siku atakuja kukutana na wauni, watamtereza. Na siku moja akijichanganya kwako au akijichanganya kwa mdogo wangu, kitakachomkuta,
Yananitia maumivu. Mapenzi ni dhamana, sio maneno matupu.
sitokubali. Siwezi kukubali, lazima nimjazie nzi.
Ukicheza na
Na kama sio nzi, tutampigia hadi Kigoma. Nitavaa kijora.
Haya mwana. Si tupo.
Sema simu yako nimeipenda. Hiyo rangi sasa.
Nahisi anabadilika.
Ukiona hivyo rafiki yangu, kuwa makini.
Nampenda. Lakini naishia kuumia tu. Nifanyaje?
Ukiona hivyo rafiki yangu, kuwa makini.
Amebadilika.
Rafiki yangu, jisamini kwanza. Mapenzi yapo tu. Utapata mtu anayekupenda zaidi yake.
Nampenda. Na naishia kuumia tu.
Najua ni ngumu, lakini unatakiwa kuwa makini sana. Jisamini, wanaume wapo zaidi yake.
Siko sawa.
Poa, mambo baby.
Poa.
Uko poa?
Mambo sema.
Poa, mambo. Uko poa? Uko poa? Niambie mama.
Mbona uko kimya sana?
Kuna mambo nilikuwa nawaza kidogo.
Usije kanichezea kama wengine.
Hapana baby. Si unajua ndio furaha yangu. Siwezi kukuchezea. Yeah. Sawa. Sasa baby, kuna mambo nawahi kidogo, naomba muda wako. Nikimaliza nitakucheki mama.
Hamna shida.
Eti nakupenda.
Nakupenda pia.
Hapo bye.
Haya, bye.
Mbona uko na mawazo sana?
Nilikaa kimya nikavumilia,
Kuna mambo ya maisha yanahitaji umakini tu.
nikiamini siku
Kama nini?
Wakati mwingine kuna vitu ukivizungumza mapema vinaharibu mambo.
Lakini kukaa na mzigo peke yako huwa ni ngumu.
Ndiyo, lakini sio kila kitu kinaweza kusemwa sasa hivi.
Sawa. Baadaye.
Nikusindikize ama?
Amna. Naondoka mwenyewe.
Sawa.
wangu umechoka kujipa matumaini yasiyo na mwisho.
Ah.
Mapenzi si mchezo, usicheze na moyo wa mtu. Kila machozi yanayoanguka yanaditia maumivu. Mapenzi ni dhamana, sio maneno matupu. Ukicheza na hisia unaumiza roho ya mtu.
Kama ulijua tu vile nilivyokumiss mwenyewe. Eti. Ah, poa. Basi poa, tutaongea zaidi baadaye.
Ukipenda penda kwa kweli, usiumize pale unapojua moyo hauchezwi.
Nilikuwa naongea na my sister hivi, si unajua kashafika hapa. Ah, imefika salamu zako. Okay, poa, bye.
Hivi dadi wewe, hizo tabia zako za wanawake hizo unajua zitakukosti.
Dada, lakini mbona mimi niko sawa tu.
Sio sawa kuumiza wengine kama unavyofikiria hivyo, uko sawa.
Dada, hakuna atakayemuumiza. Sema wewe ni maneno tu na hayo maneno ya watu unasikia huko nje, basi ukija hapa ndani yani ni fujo mtindo mmoja yani. Ndio anakufanya una wasiwasi.
Wewe ufikirie hata kama kuna magonjwa, yani hata ufikirii hivyo.
My God. Dada, mimi najua kwamba dunia sasa hivi imechafuka. Na ndio maana nakwambia mimi mwenyewe najua kujilinda, najua ku maintain life yangu ikaeje. Lakini wewe ukitoka kazini ukija hapa ni full mazungumzo, full maana yani hakuna hata siku tunakaa hapa tukazungumza kwa upendo, tukadiscuss mambo mengine.
Wewe uone raha wenzako na familia, wanaoa, wanatulia, lakini wewe hutaki kutulia. Kila siku naongea kitu kimoja. Ukitoka kwa wewe umeingia kwa huyu, ukitoka kwa wewe umeingia kwa huyu. Haunifikiri na mimi ukipata magonjwa na mimi sinahangaika. Kwa mimi nikikwambia ukweli unaona kama nakuonea, si ndio?
Sasa leo ndio kweli gani?
Kwa hiyo sio ukweli. Haya mambo unafanya kwani mimi sinayaona jamani?
Ah, unaona nini dada? Yaani kila ukirudi jana juzi, kila siku ukirudi hapa mambo hayo yanatoka kazini. Ukija hapa hakuna amani. Haya sasa kaa mwenyewe basi hapa.
Wewe Mr. Kona, siku hizi huonekani mtaani, kuna nini?
Hapana, nimekuwa nikijishughulisha tu na mambo yangu.
Au umeanza kujificha wewe?
Hapana, mimi sio mtu wa kujificha.
Sasa mbona kimya sana? Zamani ulikuwa unaongea zaidi.
Wakati mwingine mtu anabadilika kidogo, anajifunza mambo ya maisha.
Unamaanisha nini?
Unajua kuna vitu ukiwa navyo karibu sana vinakufundisha namna ya kuwa makini.
Hiyo ni kweli, maisha yanabadilisha watu.
Ndiyo. Na si kila mtu anabaki vile alivyokuwa mwanzo.
Lakini bado unaweza kuwa mtu mzuri bila kubadilika.
Najaribu kuwa hivyo.
Sawa.
Okay, basi haina shida.
Haya.
Ukipenda, penda kwa kweli, usiumize pale unapojua moyo hauchezwi.
Haya mambo yamezidi kuwa mengi, na huu ndo muda wangu wa mimi kubadilika, maana kila ninakopita nimekuwa kunyoshewa vidole. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unionyeshe njia. Najua nimekosea, sasa nahitaji kujifunza, nahitaji kujifunza.
Hata nafsi yangu leo najifunza kwa maumivu kwamba si kila anayetabasamu ni wa kweli. Mapenzi si mchezo, usicheze na moyo wa mtu. Maumivu hayaonekani, lakini yanaishi ndani ya mtu. Mapenzi ni dhamana, sio maneno matupu. Ukicheza na hisia, unaumiza roho ya mtu. Nilikaa kimya nikavumilia, nikiamini sikutabadilika, lakini kila siku ilinionyesha kwamba nilikuwa peke yangu.